Ninaomba tu kwa maana nimepata mahali ya kukaa, nisaidiwe hata kama ni mabati, nijengewe nyumba. Kanyumba nijengewe tu, nipate mahali ya kuingia. Saa hii mvua ni mingi, kila siku ni kwa mvua. Sina mambo mingi ya kusema, kama kuko na usaidizi nisaidiwe mabati.
Kwa majina naitwa Karithi George. Leo nimefika hapa kwa mama yetu Karwirwa, kama vile ambavyo nilisema hapo awali, nimekuwa nikikutana naye pale kwa barabara, mara nyingine nanunua sukari, nanunua unga, nanunua kitu ya chakula, lakini nikaamua mpaka nifike hapa nyumbani kwake. Hapa ndio nyumbani kwa Karwirwa, wale ambao wanaona ndio hapa. Ni mama anayeishi hapa Mwangaza, na ni mama ambaye anajulikana na watu wengi, lakini ako na umaskini, ako na shida ambao sisi tukiungana kama watu wa Heri Njema tunaweza kumsaidia. Karwirwa wakati kama huu kuna mvua, nyumba yake ndio hiyo. Ikinyesha mvua ya usiku atalala kunyeshewa mpaka asubuhi.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Jina ni Evangeline Karwirwa. Evangeline Karwirwa kutoka Isiolo. Niliingiliwa na hii taabu nikiwa msichana mdogo sana. Nikiwa msichana mdogo sana, sijawahi ona mama wala baba. Nililelewa na mama mmoja Mkikuyu, nikawa mtoto mkubwa. Nikienda chokorana ananifuata, ananitoa town. Nikienda town ananirogota huyo mama mpaka nikawa mtu mkubwa. Aliendelea kunilea, sijaona mama wala baba, hata ndugu simjui. Nikarogotwa na mzee mmoja, tukakaa naye, nikapata mtoto naye, hakukuwa hata wa rika yangu. Niliuzwa nikiwa mtoto mdogo kwa mzee anazeeka. Kamkuta na bibi yake, hata bibi yake akanilea. Nilibidi kufikiria kwenda nyumbani. Nyumbani nikikuja kuna mtu ananipenda huko nyumbani. Nikakaa na kijana, wakakataa kunisaidia kusomesa, kuuza chang'aa, kusafisha vikombe, kijiji ya Isiolo, na hata kukunywa ndio nimalize hasira. Nikikunywa, hata kuna wakati nilienda na maji, wakati mimi nakunywa hasira, nikaenda na maji Isiolo, sijapata mtu wa kunifuatilia hiyo maji usaidizi. Kakula taabu taabu, wasee ya Isiolo wakasema wacha wasaidie kijana wamtairi na wamtafutie kipande na majina yao. Kwa hivyo ninasema wasee walinisaidia wakanikatia mahali niko sasa. Hapa si kununua, ni heshima yangu ya kulisha mbuzi na ng'ombe kama kijana. Wasee wakanisaidia wakanipatia hapa mahali ya kukaa. Nikapata shida sana kuingiliwa na matajiri, wanamwaga mawe, mara wanasema, na hata tujawashana tu tunafurutana, wanataka. Kijana aligojeka kichwa sauri ya mafikira mingi ya baba yake na ile taabu tunakula, mpaka akatoweka. Mpaka saa hii ametoweka. Usiku silalangi. Ninaomba tu kwa maana nimepata mahali ya kukaa, nisaidiwe hata kama ni mabati, nijengewe nyumba. Kanyumba nijengewe tu, nipate mahali ya kuingia. Saa hii mvua ni mingi, kila siku ni kwa mvua. Nisaidiwe mabati, nijenge nyumba, kwa maana sina mtu ya kuambia, na sijawahi ona tangu nikae Isiolo hata kitu kama kamchere hakuna. Sijasikia hiyo ngeti ikipigwa niambiwe mama chika, hakuna.
Na niko na shida ya mwili naye asthma, siwezi fua nguo kwa Wasomali wala Waborana wala kwa nani, sababu mimi mwenyewe niko na kifua ile nilishikwa nikiwa mdogo, sijapata shindano nikiwa mdogo. Ni nyumba na hata mahali ya kulala hakuna, kitanda ndani ya nyumba, hata sufuria hakuna. Hata saa hii sufuria hakuna kwa hiyo nyumba. Majirani wakipiga wananiletea na tusahani. Yeah.
Kwa majina naitwa Karithi George. Leo nimefika hapa kwa mama yetu Karwirwa, kama vile ambavyo nilisema hapo awali, nimekuwa nikikutana naye pale kwa barabara, mara nyingine nanunua sukari, nanunua unga, nanunua kitu ya chakula, lakini nikaamua mpaka nifike hapa nyumbani kwake. Hapa ndio nyumbani kwa Karwirwa, wale ambao wanaona ndio hapa. Ni mama anayeishi hapa Mwangaza, na ni mama ambaye anajulikana na watu wengi, lakini ako na umaskini, ako na shida ambao sisi tukiungana kama watu wa heri njema tunaweza kumsaidia. Karwirwa wakati kama huu kuna mvua, nyumba yake ndio hiyo. Ikinyesha mvua ya usiku atalala kunyeshewa mpaka asubuhi. Hana chakula kwa hiyo nyumba, hiyo nyumba haina kitanda, hiyo nyumba haina kiti, hiyo nyumba haina anything. Nafikiri vitu mingi ile Karwirwa anatumia ni ile vitu ya kupewa huko tu kwa barabara. Na ni mama ambaye tunamjua, ni mama ambaye anajulikana. Hii Isiolo yote hakuna mtu ambaye hajui huyu mama. Ni wito wangu, ni kauli yangu kwenu watazamaji na wale ambao mnanisikia, ya kwamba kama kuna kitu kidogo au kikubwa, tutafute mabati, tutafute misumari, tutafute mbao. Siku ya Jumamosi ya wiki hii ambayo tunaanza leo, tukutane hapa kwa Karwirwa. Hata usipoleta pesa, kuja na mabati, kuja na mbao, kuja na chakula, kuja hata na nguo ya mavazi, kuja hata na viatu. Karwirwa hata na viatu. Tusaidie huyu mama, tupatie yeye matumaini ya maisha, tumpatie furaha, aishi kama vile ambavyo wewe mwenyewe ungependa kuishi. Kwa hivyo mimi kama Karithi nimejitoa kama mkaaji wa eneo hili ambaye namjua huyu mama, nikiwatangazia wale wote watazamaji ambao mnaotusikia, siku ya Jumamosi hii inakuja, kama huna pesa uko na nguo, kama huna nguo uko na chakula, kama huna chakula uko na misumari, kama huna misumari uko na mabati. Tukuje hapa tusimame na huyu mama, na naamini ya kwamba by next week Mama Karwirwa tutakuwa tumesimama na yeye. Tutaomba Mungu amsaidie na atusaidie ili maisha yake pia naye awe na matumaini mazuri.